Maandalizi kwetu yamekamilika na ratiba itaanza tarehe 1 kesho mwezi wa 8, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Lameck Nchemba atazindua rasmi maonesho haya. Baada ya uzinduzi tutaenda tarehe 2 ambapo pia Mheshimiwa Waziri Mkuu atatembelea miradi inayotekelezwa na Wizara ya Kilimo kwa ajili ya kukagua na kuweka mawe ya msingi, lakini pia atatumia fursa hiyo kuzungumza na vijana wanaojishughulisha na kilimo, wakiwemo vijana wetu wa BBT kwa maana ya Jenga Kesho Iliyo Bora na vijana wengine ambao wanajishughulisha na kilimo katika maeneo mbalimbali ya nchi ambao watashiriki au watakuwepo hapa kwenye viwanja hivi vya maonesho. Baada ya hapo tarehe 3 tutakuwa na shughuli za taasisi zetu mbili. Moja, Ushirika Tanzania, na mbili ni TARI, taasisi yetu ya utafiti misho ya ushirika au siku ya ushirika ndani ya Nane Nane. Na baada ya hapo tutakuwa na siku ya mifugo na uvuvi ambao wenzetu na wao watakuwa na shughuli mbalimbali ambazo watazifanya. Lakini tumeweka kilele tarehe 8 ambapo mgeni rasmi tunatarajia atakuwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ujio wake utakuwa umebeba jukumu la msingi la kuhitimisha maonesho ya wiki ile ya Nane Nane au kilele cha maadhimisho ya wakulima ya sikukuu ya wakulima. Lakini viwanja vitaendelea na maonesho kwa mwaka mzima na shughuli za kutoa elimu na mafunzo ya kilimo kwa wakulima wetu nchini.
Tunatarajia kuwa na waoneshaji kutoka kwenye vyama vya ushirika takribani 90. Na tutakuwa na vyama vya ushirika vya aina mbalimbali, vyama vya kilimo, vyama vya fedha, lakini pia vyama vya aina nyinginezo. Tutakuwa pia na wadau katika kijiji cha ushirika, tutakuwa na benki ya ushirika, tutakuwa na taasisi kama chuo cha ushirika Moshi, lakini pia tutakuwa na tunasema shirika la ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika kwa maana ya COASCO, lakini na wadau wengine mbalimbali wa maendeleo wakiwepo wadau wa bima. Kwa katika kijiji cha ushirika wananchi tunawakaribisha sana. Watajionea shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na wanaushirika.